Bana, leo hii Fidan amenunua dogo zake hamburger na kwambia sasa hivi anafanya kazi kwa Uncle Ashmit. Kwa hiyo msijali, kuleni tu hizo hamburger, msiwe na wasiwasi labda nitakuwa nimeiba hela. Mwisho wa siku mbole kile kifida bana kilijinunulia kigauni kizuri sana, kisha kakijaribu wakiona ni kimempendeza. Mwisho wa siku ile gauni akaificha chini ya kitanda. Sasa kwa upande wa pili bwana Jemu aliambiwa atulie kwanza, atapewa taarifa za kufanya nini. Sasa mwisho wa siku kumbe bwana Jemu alikuwa anafuatiliwa na Yusufu. Yusufu kabidi sasa atoke nje achore mazingira, bwana Jemu anaenda ndani. Sasa upande wa pili mama yake na Dave anamwambia sikiliza, nimekuletea madaktari hapa hapa wakufanyia ultrasound, ila mwisho wa siku anambia tafadhali nakuomba nibadilishe. Ila bibi yule Aziza alimpigia simu Devran, ila Devran alikuwa hapokei simu. Nako huko Vera naye amefukuzwa, naye anampigia simu Devran, ila mwisho wa siku yule msimamizi wa Vera anakuja anamwambia sikiliza, madaktari wamefika hapa kumfanyia ultrasound bibi Aziza. Huku bwana mkubwa Devran amepagawa, hajui afanye nini, amechachawa kinoma noma. Mwisho wa siku anasaka ushauri kwa bwana mkubwa. Bwana mkubwa anamwambia sikiliza, hapo kama Vera akiwa mjamzito, singizia kwamba Aziza ndo mjamzito, hivyo ndio tutakuwa jinsi ya kumshinda mama yako, kwani mama yako hamjui Vera. Mwisho wa siku bwana bibi Aziza alimpigia simu msaidizi wake na Devran akamwambia kwamba mpe simu Devran, na Devran akamwambia kwamba njoo hotelini kimeshanuka. Huku bwana mkubwa Jemu alifika mpaka pale akamwambia sikiza, nimefuata mzigo karibu ndani. Hasa upande wa pili mamake na Melissa bana yuko na huyu mchepuko wake, wanafarijiana kwamba wote sasa hivi penzi lao halitakiwi. Huku Melissa akiwa anakuja na mchumba wake pale nyumbani, anapata kumuona mchepuko mke wake sasa anafanya fujo pale dukani kwa mamake, na amesema huyu malaya kamchukua mume wangu, cheki sasa ameniacha mjamzito. Maneno ni makali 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 sana. Mamake na Melissa akaumbuliwa. Mwisho wa siku ule mama akaondoka. Jambo hilo lilifanya watu wengi watahamaki. Ule bibi akampokonya pete mjukuu wake na kumkabidhi Melissa, akamwambia sikiza, hapa tena hakuna ndoa. Mwisho wa siku ule mamake na Melissa akaanza sasa kumtupia lawama. Melissa naye akambidi amtupie lawama mama yake, akamwambia mama, ni nini sasa ulichokifanya? Akaondoka zake. Upande wa pili bwana Jema anaenda kuchukua sasa mzigo wenyewe. Mzigo wenyewe ulikuwa ni huyu binadamu bana, alikuwa anaonekana amezimia. Kufika pale mzee, uko sawa? Uko sawa? Anambinua hivi ni Dongyu, hamfahamu huyu dada. Ila huyu dada ni mchepuko wake na bwana mkubwa Hashim. Sasa akata afanyia usaidizi wa kufungua, bwana Yusufu alifika pale na kuona tukio zima. Sasa kwa upande wa pili huyu bibi bana alikuwa anafanyiwa ultrasound. Ila huyu bibi alikuwa hataki kabisa huyu mama yake na Devran awepo pale. Ila mama yake na Devran anakaa naye agoma. Ila mwisho wa siku madaktari akamwambia sikiza, usipotoka atafanya ultrasound. Ila mwisho wa siku yule mama yake na Devran ikabidi akubali. Kisha bibi yule akamshukuru sana daktari kwa kumsaidia. Huku nako Devran alikuwa anakuja pale hotelini speed speed, panda lift. Huku nako Vera naye alikuwa anatoka, kisha akafuata na mamake na Devran akamwambia samani, mimi naitwa Vera, nina ujauzito wako, nina ujauzito wa mtoto wako Devran. Jambo hili limeshtua sana mamake na Devran. Mwisho wa siku akaanza kusema mimi ni mjamzito mbele ya kila mtu, hadi Aziza alisikia. Ila yule daktari alivyotoka akamwambia sikiza mama, Aziza si mjamzito. Jambo hili la Aziza kusikia kwamba Vera ni mjamzito lilimfanya atokwe na machozi kinoma noma.